Utafutaji wa mafuta ni ghali sana, kwa sababu kama mlivyosikia wenzangu wamejitambulisha hapa, wengine mageophysicist, tuna mageochemist, tuna mageologists ambao wao kazi zao ni kutoka au kutafuta au kuresearch maeneo mbalimbali ili kupata viashiria vya awali kwamba hapa tunapoenda ku concentrate huenda kukawa na mafuta. Na katika kufanya hilo, kwa Tanzania ambayo ina ukubwa wa square kilomita takriban 947,000, tafiti zetu tumezifanya na kugundua kwamba maeneo ambayo yana viashiria vya kuwa na mafuta, ambayo cha kwanza ni kuangalia miamba iliyopo, kwa maana ya kwamba kuna miamba tabaka, ni square kilomita 534,000, na katika hizo square kilomita 534,000 tumeweza sasa kwenda deep kwa kufanya tafiti zaidi square kilomita 160,200. Hivi juzi tumechukua data maeneo ya Eyasi Wembere ambapo tumekava square kilomita 264. Kwa hiyo itafanya kuwa square kilomita 160,464. Hii ni asilimia takriban 30 tu ya maeneo yote ambayo tunaamini yana miamba tabaka ambayo yanaweza kuwa na mafuta. Kwa hiyo mtaona tuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya hizi shughuli ili tukave hizi asilimia 70. Sasa tumegundua gesi, bado hatujagundua mafuta, na kiasi cha gesi ambacho tumekigundua ni futi za ujazo zipatazo trilioni 57.54. Kati ya hizo kuna futi za ujazo trilioni 10.17 ambazo tumezigundua upande wa nchi kavu, na kuna futi za ujazo zipatazo 47 point something ambazo tumezigundua baharini. Hizi za nchi kavu sasa hivi tunazitumia kutoka maeneo mawili ambayo ni Songo Songo na Mnazi Bay, na kiasi kikubwa cha gesi hii inatumika kwenye kufua umeme. Tunapozungumza sasa, kiasi cha asilimia 70 ya umeme ambao unakuwa supplied Tanzania unatokana na natural gas. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo gesi yetu ina manufaa. Haya ninayoongea ni ya downstream, wasimamizi wenzetu ambao ni EWURA wanayasimamia, lakini wanaohusika moja kwa moja na biashara hiyo ni TPDC. Kwa hiyo sitaenda sana huko. Lakini niwaambie ndugu zangu, hii safari bado ni ndefu. Hapa niliposimama mpaka leo, kiasi cha renewables ambazo tunazitumia duniani ni asilimia 18 tu. Bado tunatumia asilimia 82 ya vyanzo vya nishati ambavyo vinadaiwa kuwa ni chafuzi ya hali ya hewa. Lakini kingine, sisi tunasema hizi nchi ambazo zinadai kwamba tusiendelee kutafuta gesi yetu au mafuta kwa kuwa tunaenda kwenye renewables, nazo zilianzia huku. Kwa hiyo sisi kama Waafrika mara zote tumekuwa tukisimama kwenye majukwaa mbalimbali na kuomba dunia ituelewe kwamba hatuwezi tu kutoka kwenye kulala tukaanza kutembea. Tunataka tupite zile njia walizopita wao. Na ukiangalia wenzetu walioendelea, hasa European countries, wanapokuwa na shida wanarudi kwenye hizi hizi vyanzo vya nishati ambavyo wanaita chafuzi ya hewa. Mfano mzuri, vita vya Ukraine na Russia vimepelekea sasa wanaona makaa ya mawe ni muhimu. Kwa wale ambao mmetembea maeneo ya kusini hivi karibuni, mnaona magari makubwa yanavyopishana kwenda bandari ya Mtwara kwa ajili ya kupeleka coal kwenye nchi zao. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu kwenye hii tasnia nawaomba Watanzania waelewe kwamba gesi yetu tutaendelea kuitumia na tutaendelea kutafuta mafuta, na yakipatikana yana soko.